Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika hafla hii ambapo tumesaini mkataba wa mkopo wa masharti nafuu kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia. Kupitia mkataba uliosainiwa, Benki ya Dunia itaipatia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkopo wa masharti nafuu wa jumla ya dola za Marekani milioni 450, sawa na takribani ya shilingi za Tanzania trilioni 1.035 kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa mradi wa kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya masikini ujulikanao kwa TASAF awamu ya pili. Kama wote tunavyofahamu, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha wananchi wanaondokana na umasikini. Hivyo mwaka 2000 serikali ilianzisha mfuko wa maendeleo wa jamii TASAF kwa madhumuni ya kusaidiana na vyombo vingine vya serikali kupunguza umasikini. Awamu ya kwanza ya TASAF ilitekelezwa kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2005, ambapo jumla ya miradi ya kijamii 1704 yenye thamani ya shilingi bilioni 72 ilitekelezwa, ikiwemo ujenzi wa madarasa, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji pamoja na mabwawa ya kuhifadhia maji wakati wa mvua, ujenzi wa barabara vijijini, vituo vya afya, nyumba za walimu na kadhalika kwenye halmashauri zipatazo 40 za Tanzania bara na Unguja pamoja na Pemba. Hii ikiwa ni Tanzania visiwani au Tanzania Zanzibar. Awamu ya pili ya TASAF ilitekelezwa mwaka 2005 hadi mwaka 2013, ambapo jumla ya miradi ya kijamii 12,347 yenye thamani ya shilingi bilioni 430 ilitekelezwa katika halmashauri 126 za Tanzania bara na Unguja na Pemba kwa Tanzania Zanzibar. Idadi ya wanufaika kwa maana ya direct beneficiaries ilikuwa watu milioni 18,682,208. Hao wote walikuwa ni wanufaika. Unaweza ukaona kama tuna idadi ya watu milioni 55 sasa kwa takwimu za sasa hivi, mradi wa TASAF umeweza kuwafikia Watanzania wenzetu hao ambao tunawalenga milioni 18.6, ni Watanzania walio wengi. Ni vyema nikafafanua vizuri zaidi kuwa hela hizi pamoja na kwamba tutaenda kuzisaidia kaya masikini na grupu la baadhi ya Watanzania wenzetu kwa umri hawana uwezo tena wa kufanya kazi, wazee, walemavu na wengine wanaofanana na grupu hilo, ambao wao watakuwa na msaada wa moja kwa moja kupitia mpango huu. Lakini grupu lingine la kaya masikini ambao wana uwezo wa kufanya kazi watashiriki kwenye shughuli za kijamii. Kwa mfano, ujenzi wa madarasa ya shule za msingi, shule za sekondari kidato cha kwanza pamoja na kidato cha tano kwa shule kwa maana ya madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, ikiwemo barabara za kijamii zile barabara wanaziita feeder road na barabara zinazofanana na hizo ambazo zinatuunganisha huko kwa mipango miji yetu tulionayo sasa hivi.